Unaona huyu jamaa wanamdhulumu kabisa. Ni vile pia nilikuwa hali mbaya, nilikuwa mgonjwa design singemwambia shughulikieni. Unaangalia huyu mtu unaona hadi yani ameenda hivi.
Mm.
Madaktari wako na uwezo wa kumsaidia, wampe hadi kitanda apumzike, lakini mimi ndo napewa cause mimi ni tribe yao.
Mm. Yeah.
Na hiyo kitu si eti ilinifurahisha, hiyo kitu ikunifurahisha hata kidogo. Na hata pia kama kuna wazazi wetu wenye wanatusikia, naweza waambia kitu moja manzee.
Kidogo. Mm.
Nyinyi kama wazazi, nyinyi ndio chanzo cha tribalism.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
We kama mzazi, we kama mama yangu, we kama baba yangu, ukikuja ukiniambia Wajaluo si watu wazuri, Waluhya si watu wazuri, Wakamba si watu wazuri, Wakikuyu si watu wazuri, mimi ka young generation ndaamini nani?
Mm. Utaamini nani?
Na huyu na huyu na huyu, huyu ni Mluhya, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, ni Mkisii na ni mabeste zangu. Ukiniambia watu si wazuri, una expect ndaishiaje?
Mm.
Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa civil war against communities, kama unaweza kumbuka, civil war against communities, against tribes.
Mm. Mm. True that.
Yeah, unaona Maasai anapigana na Mkale, unaona Mkikuyu anapigana na Mjaluo. Yani wanapigania land. Hizo ni zile enzi zao za maba. Ndio kukakuja kukakuwa na Bantu, Nilot, Cushite, Semite.
Za mababu. Mm.
Kila mtu akajitenga kivyake.
Yo, what's up? Nikolo hapo hivi Creative Television Podcast na leo tuko episode 26. Yeah man, nadhani unakumbuka, si ndio?
Eh, nakumbuka.
Yeah, so weekend by the way tumekuwa busy. Si umeona hata tujakuwa tukipost mavida.
Mm.
So nimekuwa na mashughuli kadhaa kiasi. Juzi manze nimejipata nimeenda nini? Nimeenda kupanda SGR. SGR manze na maprocess. So juu hiyo siku kuna boys wangu fulani alikuwa ameniambia nimbebe ma weed cookies nimpeleke area yake.
Oh,
Ikakuwa ni manze hakuna vile naweza pita na hizo vitu kwa gate. Dogi ina search wase, inanusa hadi mtu. Mashini mahali popote umeweka bag, mashini ina scan.
na scan.
Mimi sina kuambia hizo vitu zilipita kimungu, design nyingine hata nilistuka.
Eh, sasa lipita design gani?
Unajua kuna dem fulani alitokea tu akaniambia kama uko na kitu yote mbaya we leta kubebe.
Mm.
Mimi nilistukanga kuona mpaka hizo vitu ziliingia mpaka kwa train buda. Sikuwahi elewa ziliingiaje, lakini ni sawa. Kenya watu by the way, watu wame advance kiakili.
Eh, watu wame advance hii kiakili.
Juu ile time kuna time fulani hiyo dogi, kuna dogi ina search.
Hizi ma sniffing dogs.
Manze ilikuja ikasimama kwa bagi yangu hivi, nikajua yenyewe mimi na leo nimededi.
Kwa leo kuisha.
Nimeisha.
Mm.
But ilipita.
Hiyo ni ngori.
Yeah man.
Huko ngori sana.
Sana. Yo, so we umekuaje man?
Eh, ni Biunya pa Pinches kama kawaida na it's another episode of the Creative Television Podcast.
Inakam.
Na kama kawaida leo tuko na mgeni. Nataka ajiintroduce tujue ni nani, au sio?
Kweli kweli.
Yeah man.
Yeah. Niaje Creative Television, mi ndio sasa Man City ule mnasikianga. Manzi maridadi kabisa kuwa na nyinyi. Yes.
Umesema unaitwa Man City.
Mi naitwa Man City.
Man City, kwani hiyo jina we ni team ama jina ilikujaje?
Ni ile tu watu wa mtaa mifano wa Man City, sasa watu wa mtaa wakanibandika hiyo jina Man City cause nilikuwa napenda Man City na passion.
Fun.
Oh, yeah man.
Yeah.
So welcome kwa Creative Television family, si ndio?
Asante. Yeah.
So unatuambiaje hapo hivyo?
Mi hata kitu imefanya nijiunge na Creative Television, niliona mnaongea issues za maana zenye zinasaidia ma youths kwa society. Nyinyi ma mentor wazuri pia.
Yeah man.
Nikaona tu leo acha nitafute time yangu pia mimi nikuwe pamoja na nyinyi watu wa Creative Television.
Eh, jo, fun love manze, fun love.
Yeah man.
Manze, nafurahi hata kunipa hii nafasi kukuwa na nyinyi hapa.
Sawa sawa.
Yeah man. So si
Yeah bana.
Karibishwa sana na anytime. So we feel free.
feel at home anytime una feel kukam kupiga story na sisi, just come.
Niko free man. Manze na naambia hadi hao watu wote wenye wanatuona hapo Creative Television, manze usisahau kusubscribe.
Like
Una like na una share pia.
Wasisahau kushare, si ndio?
Una empower youths tu manze.
Yeah man.
hiyo sasa. Alafu mnajua hizi challenges zina affecting watu mtaani tukiongelea tribalism.
Yeah. Yeah.
Nyinyi mnachukuliangaje hii matter?
Mtu kama mimi mata naichukulianga si kitu poa kwa sababu tribalism na racism vitu kaa hizo on the same cause. Kuna places where tunaweza enda nawe kutafuta job vina affect, naweza kuonyesha vina affect society tribalism. Mtu kama mimi na wewe, wewe tuseme wewe ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo, kitu kaa hiyo. So tunaweza enda kwa ofisi ya Mkikuyu kutafuta kazi, lakini wewe una qualify kunishinda. Na mimi juu mimi ni Mkikuyu, Sasa mimi ndo napewa hiyo chance.
Tunapewa chance
Juu wewe sasa wewe si Mkikuyu kae ule mwenye anakupea kazi, unaelewa?
Mm.
Ndio sasa.
Ya, hiyo ndo ina affect sana. Unapata mtu qualified ako hadi na degree masters, lakini unapata kazi yenye anafaa fanya imepewa mtu mwenye ako ni high school leaver manzi, ya hana experience hata hajui chochote.
Mm. Mm.
Ya, hiyo ina affect sana society manzi. Mayouth, ndio maana mayouth wengi learned people wengi wamelala kwa manyumba, lakini watu wenye wanajulikana wako na connection hapa na pale, na hiyo ukabila hiyo wanapata zao ndio wako na mboka.
Mm. Mm. True.
Na ni ukweli, na ni ukweli.
Yeah.
Unajua ukizaliwa Mkenya unazaliwa through birth.
Mm.
Lakini sasa kitu inatutenganishanga wa Kenya ni mambo na tribalism.
Yeah, through bad. Yeah.
Unajua ni hivyo.
Mm.
Yeah.
So hii tribalism mimi nachukulianga hivi. Unajua sasa inaaffect vitu more sana.
Mm.
So firstly kitu inaaffect sana kwa msee ni through seme vile huo wamesema job opportunities pia. Unajua kuna zile kampuni mob zenye unapatanga CEO labda ni si wa kwenyu.
Si wa kwenu, yeah.
Alafu unapata kuna mbigi fulani pia si wa kutoka kwenyu.
Mm.
So huyu jamaa ata prefer kuchukua jamaa fulani amweke juu ni watu wa kwao.
Juu ni wa kwao. Yeah.
Then wewe anakuacha juu wewe si mtu wa kwenyu.
Na wewe you qualify much better than huyo mtu amechukuliwa.
Na huyu ume but umequalify.
Umehitimu eh.
Umequalify juu kuna hadi papers zako hapo hivyo.
Uko na papers na huyo mwingine ana papers, lakini anapewa hiyo chance yako juu yeye si hiyo tribe ya huyo mtu.
Mm. Mm.
So
Hiyo ni kitu mbaya sana.
By the tribalism ni kitu inakuja kumaliza vitu mingi sana. By the Kenya sijui kama kuna siku yote tribalism itakujanga kuisha.
Vitu mingi
Juu unaonanga tu
haiwezi isha.
iwezi isha, iwezi isha.
each and every day inaendeleanga kudevelop, unaona?
Inaenda kigrow.
Cause naweza kuambia through my experience ndio ujue tribalism ni kitu serious.
Mm. Mhm. Mm.
Tuseme kama wewe ni Mkikuyu, uko na dem Mjaluo, unasikia sasa hapa kwa Ukikuyu unasikia hadi mzazi anakuchuna chuna, sisi hiyo mila hatupendi, Unaona anaingiza tribalism, yani dem ni mrembo mnapendana, lakini mamako ata make sure ametumia all means amedestroy your relationship.
Mm. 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 True.
Ndio sasa.
Yeah, because of tribalism.
Mm.
Yeah.
Na tukiongelenga marriages pia unapataga though hapo kwa dowry negotiation unapatanga wewe kama wewe si wa hiyo tribe unapata unapigiwa bei.
Mm. Weka mic poa.
Ukienda kuchukua ukienda kumari dem fulani wa tribe ingine.
Mweke huko. Uh-huh.
Kama nakumbuka uncle yangu alichuanga Mkamba.
Ah.
So ilifika pale kwa dowry negotiation manze, tu jamaa alipigwa bei hadi akashtuka. So wako na hao jamaa wanachukulianga advantage msee.
Oh. Mm.
So kama wewe si wa kwao, juu wewe hujui nini yao, hujui vile wana operate, hujui tradition zao, so wanachukulianga hiyo advantage.
Mm.
Yeah.
Mm.
So utapata utaspend do mingi sana ndio win udem.
Mm. Ndo win. Ah.
So utapata utaenda pale mademu amefunikwa malesoleso wote, na hata sionangi haja gani ufanyiwe hivyo.
Mm.
So wanataka tu ile kukandamiza ile ndio aonekane kama ati huyo demu wao ni special sana.
Oh. True, true, true.
So ndio ukienda pale ukitoa do wanakunyanyasa vibaya sana.
Nishajipata kwa situation kama hiyo, niliitwaga photography, niliendaga kama photographer area fulani huko Machakos.
Yeah.
So ilifikaga time yenye madam bibi huyo jamaa aliletwa, ikakuwa ni wameletwa wanawake watano na wote wamefungwa leso design, huwezi jua mtu wako ni nani.
Ni shughuli uzi mtoko ni nani?
So sikuwahi elewanga hapo ni nini na ina come through, unaona? Kumbe ni I think huyu jamaa ni kama kuwa hiyo tribe.
Alikuwa kwa hiyo tribe.
So ni kama walikuwa wanajaribu tu kumtoanisha design fulani, si ndio? Yeah, so tribalism by then ni kitu mbaya sana. Sijui kama hizi nchi zingine pia zinakuwaga na hizo issues.
Nchi zingine unajua tribalism na racism, vile wamesema racism zinaenda hand in hand.
Mm. Mm.
Yeah.
Hata hapa Kenya
I think nini pia ina fall under nini religion.
religion pia.
Pia ina fall hapo, si ndio?
Unaona tukiangalia Kenya, sasa
Religion
Mm.
tukiangalia Kenya ni tribalism na racism ziko hand in hand.
Mm.
Wewe ushaenda mahali hapa Kenya, hata hapa Kenya unaona design sisi tunatreatingi wazungu.
Mm. Mm.
Wazungu, mzungu akikam Kenya tunamtreatilia design ya first
Mhm.
special,
priority.
Fiti, yeah.
special.
Mjamani special sana than sisi wenyewe.
Mm.
Yeah.
Yaani unaona sisi wenyewe, sisi wa Afrika wenyewe, sisi wenyewe sisi wenyewe kama mzungu.
Si wa maana kama mzungu.
So unapata mzungu akikam pale, hata kama ameenda mahali kama hata for example unataka kupiga customer service.
Yeah.
Mimi kuna siku nimeenda pale Tao, sidai kumention mapaneli hiyo shughuli kwa imepeleka huko.
Yeah.
Nilifika pale customer service yao ilikuwa very poor.
Mm.
Mimi nilifika pale wa kwanza na mzungu akafika wa pili.
Mhm. Mm.
But believe you me, mzungu alishughulikiwa wa kwanza.
Yeah.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeye alipewa hiyo first priority. So mimi niko na kama mimi si mtu wa maana.
Mm. True.
Though ni kitu kufanyika from time to time.
Mm.
So mi hata pande ya racism, mi unajua ni mtu naonanga vitu mingi sana. Racism si pande yetu, una Mwafrika mwenzangu anaweza nionyesha hiyo racism, lakini Unanionyesha racism juu ya mzungu, lakini ukienda kwa wazungu, mzungu naye atambui.
Mm.
Mzungu natambua.
Mzungu atatambua mwenzake kutushinda juu hata ukiangalia, hata tukiingia kwa football, huyu jamaa alikuwa aitangwa Yaya Toure, sijui kama ushaona huyo player alikuwa aitangwa Yaya Toure.
Ni
Unaona mtu kama Pep Guardiola, juu huyu jamaa ni Mwafrika mwenzetu, ali destroy career ya ule jamaa, amemchemshia bench juu ya kitu inaitwa racism.
Racism.
Ndio maana hadi kwa jezi mingi za EPL hapa imeandikwa "no room for racism" juu ya hiyo kitu. Lakini sasa si Afrika hapa tumeweka tribalism, racism mbele sana, na ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Unajua mzungu ameweka racism mbele kwa Mwafrika.
True.
Yeah, lakini sasa si nayo Afrika na Wakenya sana sana, racism na tribalism tumezishikanisha ikakuwa kitu moja, na ni sisi wenyewe kwa wenyewe.
Zinaendana.
Unajua hakuna kitu mbaya kama una fight brother yako, you are fighting your brother, hiyo ni kitu mbaya sana. So tunafaa tuangalie vitu kaa hizo, cause hata naweza kuambia mali tena, nimeona tena tribalism on Friday this week, maybe last week I mean, kuna mahali niliendanga burial ceremony. So kuna best yangu. Best yangu ni tribe fulani, tuseme tu best yangu ni Mluya by the way, demu yake ni Mkamba. So kufika pale kwa ile burial, he was a cousin to that man mwenye alikuwa anazikwa.
Anazikwa.
Yeah. Sasa si mtu anaitwa na demu yake wapigwe picha na nini hapo. Unaona wazazi wa huu best yangu wanamwonyesha asitoke na huyu dem. Kwa nini? Juu dem ni Mkamba. Hiyo inakuonyesha nini? Tribalism iko juu sana Kenya. Na hiyo si kitu poa, cause hata mimi mwenyewe mabeste zangu wengi juu mimi si kabila wao nakatazangwa na mimi, wanaambia usitembee na Mkikuyu si mtu mzuri. Watu sijui nini atakufunza tabia za ukora ukora na si poa juu sisi wote ni Waafrika, si wote ni Wakenya manze.
Kwangi poa. Unajua
Ndio mami hata sibaguangi mtu.
by the way, watu wamechangia tribalism sana sana unapata ni wazazi wetu.
Yeah. Ni wazazi wetu.
Unajua hivyo? Sisi tukigrow unasikia mtu anakuambia usicheze na mtu fulani fulani.
Nini nini?
Lakini imetokana through hii inaweza blame politics.
Yeah, dirty games.
Unakumbuka 2007 2008 post election violence ilitokeaga.
Yeah, 7. Yeah.
Unajua kitu iliaffectigi wasee hiyo nanga sema tu hiyo ndio kitu kama chanzo sasa.
Ilikuwa the main.
So unapatanga siku hizi mzazi akisikia tunaenda kuolewa na tribe fulani, then ana flashback to the past.
Zile vitu zilifanyika.
2000, yeah.
So vitu zilifanyika kitambo ndio ana reflect saa hii.
True.
So anasema eh, hapana, wewe kuchukuliwa na hii tribe na hapana.
Itakuwa noma.
Unajua kitu nyote aliona hiyo election, watu waliona violence. So mtu akisikia mtoi wake anataka kuchukuliwa ama wewe unataka kumarry mtu wa tribe fulani, ina bring back hiyo memory mbaya ile kitambo, which pia ni mbaya by the way.
That memory,
Moja vitu kama hizo zilishapita. Sahii watu wameevolve. Sahii vitu zimebadilika sahii. So sahii time pia wazazi wetu pia wajue Kenya we need to stand as one.
True.
Yeah.
Sisi lazima tukue kitu kimoja.
Yeah.
Mi unajua kuna time manze hiyo tribalism manze iliniharibianga kazi ingine yenye hata sai sijui ningekuwaga niko wapi. Kuna time nikujanga nikapata nilishikanishwaga na best ya mzee alinishikanishaga na shughuli fulani ya unacheki hizi wildlife.
Nazijua.
Hizi unapataga kwa hizo.
KWS.
Manze nilipataga job kwa wase, ilikuwaga photographer. Mpaka nimeprovide documents zote, kila kitu ishaitikia. Ikakuwa ni kesho mi nikam nianze tu kazi. Bana, kila kitu ilienda hiyo the first day, kila kitu ilienda tu fiti. Sasa unachiki kesho yake mi nimekam kupiga job. Siwezi taja hiyo kampuni yenye ilikuwa inanipea job juu nitaharibia CV.
Yeah.
So kesho yake mi nimekam nikijua nimekuja job man. Vile nilifika kwa ofisi hivi, nilipata kuna jamaa mwingine alikuwa anaongea lugha ingine na wale wa jamaa wenye wananipea shughuli jana. Walikuwa wanaongea tu vitu hata mimi sikuwa naelewa juu hata hiyo lugha pia ni lugha sisikii kabisa eh.
Ni ngumu. Kumaanisha anakuharibia kazi, sasa yeye ndiye apewe.
Eh, manze jamaa alitokea tu from nowhere akasema oh sijui nini nini, akaniambia vitu mingi ati kuna jamaa alishapatikananga before mimi nikuje. Ikaeleweka tu. Nikasema tu wenyewe hapa hivi juu jamaa alikuwa anaongea hii lugha ya say I think hapa ndo mali waliongelea na wakamaliza hiyo mambo, unaona?
Inakuanga hivyo. Mi mahali niliona tribalism nikastuka kabisa kolo, wacha hata ya juzi.
Wakamaliza mambo.
Last year nilienda hospitali mahali hapa Kiambu. Hospitali ya Kikuyu Kiambu. Though mimi ni Mkikuyu, si ati naharibia Kikuyu jina.
Jina true that.
Mimi ni Mkikuyu, mimi ni mwenzao. So hapo nyuma yangu mi ningetembea. But mwenye alikuwa nyuma yangu huyo patient alikuwa unconscious. Ni mtu yani amelemewa, hata ukimwangalia mimi ningeulizwa, na alifika mbele yangu casualty. Yeye alihudumiwa mbele yangu. Na hivyo mimi nilifika hivi juu mimi ni Mkikuyu mwenzao, unaona manurses Mimi ndio nimewekwa first priority.
True.
Ya juu huyu jamaa si ukabila. Unasikia hadi na Kikuyu anamwambia chukua huyu kijana mdogo kwanza, huyu apelekwe huku kwanza, huyu kijana mdogo kitanda huyu asikose kitanda. Yani unaona huyu jamaa anamdhulumu kabisa. Ni vile pia nilikuwa hali mbaya, nilikuwa mgonjwa design singemwambia shughulikieni huyu. Unaangalia huyu mtu unaona hadi yani ameenda hivi. Madaktari wako na uwezo wa kumsaidia wampe hadi kitanda apumzike, lakini mimi ndo napewa cause mimi ni tribe yao.
Yeah.
Na hiyo kitu si eti ilinifurahisha, hiyo kitu ikunifurahisha hata kidogo. Unaona? Ukiwa mwanadamu unatumia damu na wewe ukiwa youth wa saa hii mwenye una ukabila kolo, huwezi kubali kitu kama hiyo ifanyike, hata ukiona utafeel vibaya.
True that.
Yaani kitu mbaya.
Na ni kitu mbaya.
Unajua kitu pia imechangia tribalism ni hiyo mother tongue.
Hiyo mother tongue ya.
Unajua tuko na tribes ni mob, by the way.
Tribes ni mob 40 something.
Tribes ni mingi bana, 47 47 tribes.
Yeah, 47. Yeah.
So unaweza imagine ukienda mahali, hii situation umeenda mahali fulani, alafu watu wanaongea lugha yao. Unajua wewe hujui wanaongelea nini.
Wanasema nini?
We uko tu.
Na hujui wanasema nini. Na so uko hapo unasikiza, lakini as much as huwezi kuwa wanakuongelelea, lakini mimi mufeel ni kama mbwa jamaa wanaongelea vibaya.
Nikaa unajishuku.
Mtu ujishuku tu, unasema tu ni kama jamaa hata kama uniongelelei, though hata kama sisikii lakini wafai.
Yeah.
So kitu pia imechangianga hii tribalism inanga ni hiyo ukabila.
Wafai. Ukabila.
Watu wameingiza ukabila sana.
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 Kila pale ukienda kampuni fulani unapata watu wamekaa. Sasa ukishajua mtu wenyu ni mtu fulani, so watu wamekaa in the groups, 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 groups. So umekaa pale, umekaa group watu watano, watu wamekaa pale, yani ni kama watu wamejitenganisha.
Yeah.
Which pia hiyo kitu iko fair.
Ikwangi fair.
Eh, ni kwa fair.
Kwangi fair juu hiyo hii tribalism simekwambia kitu imechangia sahi. Hata ukienda kwa hizi kampuni mingi hizi unaona hizi, utaenda upate mtu aliandikwa kwa kujuana, not for qualification but for tribalism na kujuana juana, hii kujuana juana, huyu ni mtoto wa kazini yangu, unafiksiwa.
Juana. True that.
Mimi kama Man City nikitokea hapo niko na degree, naambiwa hakuna opportunity, tutakupigia simu. Unaona? Na hiyo unaacha document, unaacha namba, wanavunga nazo mandazi kwa barabara
Unaacha document manze, kesho yake unapata wanafunga nazo mandazi.
Unaambiwa utapigiwa.
huko. Unaambiwa utapigiwa na utaipigiwa. Na una qualify kushinda mtu huyo kazini ya huyo jamaa mmoja anaandika watu, a qualify kukushinda. Yeye hana hata karatasi.
Na wewe unaona kama kuna siku yote kuna time itafika hii tribalism iishe?
Itaisha, ndio inaongezeka zaidi. Na hata pia kama kuna wazazi wetu wenye wanatusikia, naweza waambia kitu moja manzi. Nyinyi kama wazazi, nyinyi ndio chanzo cha tribalism. Kwa nini? We kama mzazi, we kama mama yangu, we kama baba yangu, ukikuja ukiniambia Wajaluo si watu wazuri, Waluhya si watu wazuri, Wakamba si watu wazuri, Wakikuyu si watu wazuri, mimi ka young generation ndaamini nani?
Utaamini nani?
Na huyu na huyu na huyu, huyu ni Mluhya, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, ni Mkisii, na ni mabeste zangu. Ukiniambia watu si wazuri, una expect ndaishiaje? Ndaanzaje kuishi na watu mabeste zangu na chuki juu kabila yako mzazi? Niambie mzazi manze, juu kabila ya mzazi wangu naishi na watu vibaya. Kwa nini hivyo?
By the way, siku hizi watu wanaishi na ile fear.
Yeah.
Watu wanaishi na fear.
Ushapata hata siku hizi ukiangalia mtaani unapata kuna tu mtaa fulani kuna tu wasee fulani. Ama ukienda mahali hata kwenda kuchukua
Kuna area fulani kwa mtaa, kuna area fulani imebeba Wajaluo sana.
beba wasee sana eh.
Ukienda area nyingine ni Waluhya, wengine Wakamba, Wakikuyu, hivyo hivyo.
Wakikuyu. Hivyo hivyo.
Unaona?
Hadi mimi nakumbuka last year nikaenda kutafuta hao. Kuna place ile zingine nilienda kutafuta hao. Lakini venye unaulizwa swali ukisema jina yako wanasema hapana, huyu jamaa zi. So hata unapata sahii kila area, hata ma landlord ukienda kwa plot utapata tribalism iko huko ndani.
Huyu jamaa si wetu.
Ndani ya plot, yes.
Ndani ya plot unapata wa jamaa hawataki tribe fulani come kwa hiyo plot.
Ndani ya plot. Thank you, thank you.
But mi naweza kuuliza, unadhani nini haswa sana ndo ilichangiaga, apart from maybe tuachane nayo mambo ya 207. Nini unadhani ilichangianga before hata hiyo 207 ifikange? Hii nini ilikujaje hii tribalism?
Hii tribalism ilikuja through culture na tradition za wasee.
Yeah. 'Cause before, unaona, before hata sisi, before sisi kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa civil war against communities.
Beliefs.
Kama unaweza kumbuka. Civil war against communities, against tribes.
True that.
Yeah, unaona Maasai anapigana na Mkale, unaona Mkikuyu anapigana na Mjaluo. Yani wanapigania land. Hizo ni zile enzi zao za maba. Ndio kukakuja kukakuwa na Bantu, Nilot, Cushite, Semite.
Za mababu.
Kajitenganisha.
Kila mtu akajitenga kivyake na wakajitenga kivyao.
Tenganisha kivyake na watu wengine.
So unapata mzazi wako, madhako ama madhangu alilelewa na wazazi wake akiambiangwa sisi tulikuwa wa clan fulani, wa tribe fulani, sisi si kama wale, wale ni watu wabaya.
Imefikana?
Wale wabaya pia unaona wanaambiwaje?
Endelea tu.
Hawa pia ni wabaya, unaelewa? Yani inaenda hivyo sasa, una grow mzazi wetu sasa, wazazi wetu by that time hata hii social media ikuwa mingi sana.
Haikuanga mob sana.
Sasa ana grow na ile mentality, "Hey, Mjaluo si mtu mzuri, Mkamba si mtu mzuri, Mluya si mtu mzuri."
Wewe una grow na hiyo mentality fulani.
Bado una put ile mentality tu kwa akili zao, usitembeange na kijana nani, hawa Wajaluo si wapendi. Unaona, hiyo ndio chanzo na kiini cha ukabila.
So maanisha hizo maclan zilifail.
Yeah.
Hizo clan kujitanganisha ndio ilifanya hizi tribalism zikakuwa mob.
Yeah. After hapo kitu ingine ikaleta hii kitu ilileta racism ni kitu inaitangwa, kitu hii huleta racism ni kitu inaitangwa aje kitu,
Racism kwa Waafrika.
yeah, kwa sisi wenyewe kwa wenyewe ni kitu inaitangwa jealous.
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 Yeah. Jealous, Kolo ako na kamera, mi sina. Alafu Kolo kesho akuja niombe kazi na Kolo namjua amejenga hata nyumba ya mawe, mi naishi kwa nyumba ya matope, nimpe kazi ya kupiga picha, si atapata do mingi sana kunishinda. Hiyo sasa ndio inaleta racism, naanza kukuchukia for no reason cause umeendelea kunishindia.
Umeendelea, umeendelea.
Na ujue racism inaitangwa enemy of the progress.
True that.
Yeah, enemy of the progress, racism. Huyu ni mtoto wa Kolo, ai siwezi muingiza acheze football. Na huyu mtoto anajua ball vizuri, jo ile racism na chuki ile chuki yangu. Hapana, huyu mtoto ni wa Kolo. Alifaa ende Norway, nachukua mtoto mwingine hata afai aende nampeleka huko. Hiyo si racism?
Hiyo ni racism.
Hiyo ni racism. Ninaletwa na kitu inaitwa chuki, jealous, wivu.
Jealous.
Unacheki? Yeah, na hizo ni vitu zingine hata tunafaa tuombe Mungu sana atuondolee manzi, si kama youth wenye upcoming, si tu, watoto wetu Kolo wasi grow na hiyo mentality.
Wasigro na tabia. Lakini napenda venye sasa nini inachukua shape. Shule sasa inachukua shape.
Sai vitu zinabadilika unapata.
Unajua chuo sasa ukiangalia most of the schools si kama zile zetu za kitambo.
Yeah.
Sasa shule ukienda pale chuo sasa wanafunzwa English na Kiswahili. Wanafunzwa fluent English.
Yeah.
So mtoi pale hata akigrow na hiyo mentality, yeye atajua anything to do with tribalism.
True.
Not unless mzazi aminject hiyo upuzi kwa akili yake.
Yeah. Na pia unajua watoto wa saa hii, hawa watoto ni very sharp. Si kama hawa watoto wetu hapa nyuma nyuma sisi hapa. Ya mtoto anaingia social media, yani ana view.
Anaona vitu mingi.
Unajua mtoto ni mtu unahadithia kazi ile hadithi tulikuwa tunaambiwa na mashosho zetu, kulikuwa na kitu inakula watu, sijui hiyo kitu inaenda kwa kijiji usiku, vitu kaa ghost. Hizo ni vitu means misconceptions, hizo ni vitu hakuna.
Hazikukua.
Lakini mtoto saa hii anadai, anajionea ati niliambiwa Wajaluo si watu wazuri, shida ni yani.
Anajionea.
By the way, mimi naona kitu ka social media inatuleta pamoja, unity. Mtoto wako Kisumu anachati na mtoto wako Murang'a, unaona? Yani hiyo hii social media, hii media yani inamaliza, ina at least ina reduce.
Ina reduce hiyo tribalism.
Yeah, cause
But mi pia nimekuja kuona unapata hii at our young age, hii size yetu, unapata watu wana mingle na watu tofauti tofauti. For example, kuna best yangu fulani ako na Mkamba, mwingine ako na Mkikuyu, mwingine unapata hii tribalism ni kama pia inaenda ikireduce.
Tofauti, yeah. Intermarriages, yeah. Ikireduce,
Unless racism ndio sasa ndo kitu big inabaki.
racism ndo ina increase, though tribalism ina decrease.
Ina reduce.
Cause by that time nilienda Nyanza huko Bario, they showed me love. They showed me love. Na I'm not one of them. Unaona hata tukiwa kwa gari ku travel unasikia mama akwambia, "Hey, kijana yetu ya huko Central, hapa ndio Lake Victoria." Yani they showed me love, much appreciated. Okay? Niko na mambo mingi yenye watu kuambia tu ni mbaya, mimi sikuona ubaya wa mtu. Kufika huko kwa boma, then nikakaribishwa, hata nikapewa chance, shika uongee kwa niaba ya marafiki wako. Yani mimi ndio wananipatia first priority, na mimi I'm not among them.
Purity.
Mimi si one of them. I'm from Central.
The other side.
Yeah, so unaona ni ka tribalism inaenda iki reduce, lakini racism Kolo iko juu ya kitu inaitwa jealous.
Jealous.
Yeah.
Na sasa nyinyi mnachukuliaje tribalism kwa in religious?
In religious aje?
Si unajua siku hizi pia unapataga makanisa pia zimekuwa tribal, unajua hivyo?
Yeah.
So una siku hizi unapata kanisa wako tu pale, unasema hii ni kanisa ya wa tribe fulani ndio wako pale.
Kuna unapata kuna kanisa ingine wana preach na Kijaluo, wengine wana preach na Kikamba, wengine wana
No, no, no. Let not. Wacha tusiingize religion kwa hizi vitu. Juu kwa religion kuna kitu moja naweza waambia. Kitambo unajua Islamic ilikuwa ya Arabs, Muslims.
Peke yake.
Si ndio? Haya, Christians ilikuwanga Catholic peke yake. Kweli? Before huyu jamaa alikuwa aitwaje? Marcus Garvey ama alikuwa aitwa Malcolm X? Marcus Garvey.
Marcus Garvey.
Before Marcus Garvey aseme, Martin Luther. Martin Luther before aseme kila mtu ako na freedom of worship, si lazima uende kwa mosque, si lazima uende Catholic. So kitu kama freedom of worship vile ilitoka, unapata Mjaluo ako kwa mosque, Mkikuyu ako kwa mosque. Haya, huyu Ethiopians kama Wakiamaiko wengi wao huenda church, unampata na Bible.
Wow.
So mimi naona pande ya religion haina shida yoyote, lakini kuna wale walijitenga. Unajua pia kuna ile belief fulani, watu fulani huko na belief fulani wamejitenga, wamejiwekea church yao ya kilugha ya kabila yao peke yake, kama hii yao ya hapa, hii ya nini, hii za hii Legio Maria. Hao ndio watu unaonanga huko wamejitenga na watu wengine. Cause ukienda huko lazima ung'olewe meno, though wewe huwezi kubali kung'olewa meno. Unaweza kubali?
Kubali.
Huwezi kubali kung'olewa meno. So
But sasa unajua huyu anamaanisha kuna hii part fulani wa Kristo anakuwaga, wa religion inakuwaga nayo. Unapata for example, mtu wa Kristo si wanaabudu Mungu. Unapata Mkristo wa Apostolic hawezi enda Catholic.
Yeah.
Anglican hawezi ingia Catholic.
Yeah.
Au wa gani tena Protest aona, eh?
Hawa lejo.
Walejo hawezi ingia Catholic.
Kuna hadi Jehovah Witness, yeah.
Sasa hapo ndo pia bado tunaona ni kama religion pia inaleta division, unaona?
Pia division
At the same time pia tribalism pia iko tu hivyo, ina act the same.
iko tu ndani.
Yeah, but hapo kwa religion mi naona ni kitu ya maana sana na lakini hii religion imeanza kuleta nini, ni some branches zenye hata hazieleweki.
Unajua zingine pia
Unaona zile zinaleta hii division. Ni zingine unaona JSS, J, sijui JC what, JJ, yani haina strongholds, haijulikani.
Majina zingine.
Lakini ukiangalia kitu kama Full Gospel inabeba kila mtu, Catholic inabeba kila mtu, hainanga ubaguzi ati wewe ni Mluya usiingie kwa kanisa yetu, ama ni uongo? So hizi church, hizi religion yenye mnaongelelea ni hizi ndogo ndogo hizi zenye ziko huku chini chini, yani hazieleweki, hata zimejengwa nyumba nyuma huko, yani hazieleweki.
Si uongo. Ah.
hazieleweki.
Lakini nimekwambia kitu kubwa yenye inaletanga hii tribalism inakuanga our parent.
Our parents.
Our parent. Yeah. Nakwambia out of experience, our parent.
But sasa ukidhani hii nini tunaweza imalizaje hii religion nini hii tribalism?
Tribalism. Tribalism tunaweza imaliza, na mimi naona tribalism itaisha, lakini kitu haiwezi isha ni racism. Kumaliza tribalism in the way utalea mtoto wako kulu. Ukilea mtoto wako ukimwonyeshanga hii kabila inakuanga watu wa tamaa ya pesa, hiyo ni Kikuyu. Hii kabila inakuanga watu kupenda ugali, si watu wazuri. Hawa ni wachawi Mkamba. Huyu ni Mkisii, sijui anakanga aje. So huyo mtoto atagrow na ile mentality, akiona huyu kwanza si mkabila wangu, huyu ni mchawi, huyu ni mjinga. So mtoto unafaa, si ndio tumalize hiyo tribalism by the way. Mimi kama mtoto wangu hata nikimpata anacheza na watoto wengine, siwezi muonyesha ati yeye ni special sana. Namuonyesha nyinyi wote mko equal, hata ukibuy sweet unabuy sweet tano. Kila mtoto mmoja mo.
Moja moja.
Sasa ata grow na love na wale watoto wengine. Akijuanga hawa watoto ni kama mimi na one blood. Unaona? One people. Unacheki? Sisi ni kitu
Moja.
Moja.
Lakini kitambo hapa enzi zetu unaona wewe ukipatikana unacheza na Mjaluo, wewe ni viboko tu, unafanya nini na watu wabaya.
Unanyoroshwa tu.
So si wenyewe ndio tunaweza change na the way tutalea watoto wetu na vile tunawafunza, vile tunaonyesha pia. Mtoto wako akipata mimi unanikosana na mimi hivi na mimi wangu anaona hivyo, sasa atagrowing akiwa adui yako, wako akiwa adui ya mtoto wangu. So haifai.
Sahi. Unajua tribalism pia, tukiangalia tribalism pia unapata tribalism ni land ownership. Unajua sasa nikienda pale kununua land mahali, nikienda pale kununua land, nitakuwa na hiyo fear factor vile wanakwambia. So hata nikienda kununua land mahali, itaonekana kama mimi si wa hapo. So hata watu hiyo area watu wanichukulia ni kama mimi ni outsider.
Kama
Which is very wrong. Unajua hivyo.
Very mbaya.
Sasa nikichukua mimi na penye natoka saa hii, nikisema acha nini nikanunua land mahali fulani. So utapata the more nakaa hapo, the more watu wanakuja kuuliza, wanajiangalia wanasema huyu jamaa hafai kuwa hapa. It's like this person I belong hapa hivi.
Afiti afiti area.
Yani a fit design, a fit kukaa hapa hivi. So ni challenge big sana hata sasa unapata sasa hata ukienda kununua vitu kama land hivi, huwezi nunua. Huwezi nunua land. As much as unataka kununua land huko, lakini utapigwa fitina, utapigwa hata vita huko.
Na hata unaweza nyang'anywa hiyo land.
Hata bado unaweza tena bado hiyo land.
Lakini Kenya is high time we need to unite.
We need to unite, by the way.
Tukue kama as one.
But mi naona watu wanakuja kuunite. Watu wanakuja kuunite.
Kuna unity.
Hata ukicompare hizi vitu saizi zinafanyika hapa hivi, unapata ule jamaa, si unaona ule jamaa alidedi anaitwa Ojwang.
Kuna unity. Ojwang, eh.
Watu wametoka kwa street na si ati ni Wajaluo peke yake wametoka.
Si Wajaluo peke yake.
Kama
Yeah.
Different tribes wametokea.
That's why I'm trying to show you hii tribalism inaenda downfall.
Inaenda ikireduce.
Inaenda downfall.
Umeona Wakikuyu wamejitokeza, Wakamba wamejitokeza.
Yeah. Yeah.
Yaani siwezi complain juu watu wana show love.
Watu wana show love.
Yeah.
So inamaanisha ni kama hii tribalism pia inakuja
Kureduce, kuisha.
quality hiyo ni nini ina reduce. But mi najua kuna siku yani mambo itakuwa tu fiti, unaweza rhyme, unaweza enda huko Turkana ununue land uishi, wewe ni Mjaluo,
Yeah.
Si ndio, eh.
uende pale Machakos uchukue land yako uishi, unaona?
Uishi, yeah.
So vitu zinakuja kuchange.
Vitu zinakuja.
Vitu zina change.
Vile nakuja kuchange.
I think it's high time wazazi wetu waanze kufunza watu venye wanafaa kuishi na watu.
True that. True that.
Unafaa ukiwa pale teenager, ukiwa pale mtoi, unafaa funza mtoi wako venye anafaa kuishi na watu wengine.
Mtu ya. Yeah, juu sisi ndio wazazi wa kesho, yeah.
Siku spoil namwambia ati we hapana, we kuniletea Mjaluo, kuniletea sijui nani tribal fulani, sitakubali hayo maneno.
Bas.
Unajua? Unaona? Hata maisha zetu pia.
True.
So sasa hii time generation na kama sasa hii tufunze watu wetu tabia mzuri mzuri.
But then mimi nangoja kuona in future hapa hivi utapata nani, for example, nani amesaidiwa, amechangishiwa nani best yetu fulani, ama tuseme hata ni Masai ama ni Mkamba, tribe ingine imemchangishia, imempeleka labda kutoa mahari huko kwao, unaona?
Kwa mahali huko kwao.
So vitu kama hizo ndo tunataka. We are one nation manze. Na sahii vitu zinafanyika kwa, hata ukiangalia sahii vitu zinafanyika hao, serikali vitu inafanya, watu wanajitokeza.
Kwa hiyo
Watu wanajitokeza na hiyo ndio roho tunafai kuwa nayo, si kama youth. Unajua sahii wazazi wetu wanaondokea.
Oh.
Naona walichangia sana tribalism ikakuwa, si
Si ndio sana baki, yeah. Tribalism.
Mzungu kwa.
ndio?
Na
Hiyo enzi fulani ulikuwa unapata unacheza na mtoi fulani unaambia usicheze na vile umesema.
yeah.
But hapa hivi sisi sasa tunakuja kuwa wazazi. Unafaa kuambia mtoto wako cheza na wale, cheza na wale, enda ucheze hadi na wale.
Yeah.
Sawa?
Nao ni mabeste zako.
Mtoi akange agro akijua ana limit.
Sisi ni kitu moja. Yeah, ana limit.
Ana limit ya kucheza na wasee. Unaona?
Ile si kama ile kitambo ati ukienda kwa kina nani, kwa kina Kolo umepewa tu chai umekunywa unarudi una chapo bana umekunywa chai kwa hapana, acha watoto wetu wakuwe free. Hakuna hata uchawi mimi siaminingi ati sasa kule mtoto wangu ule wangu kuja kwako ati saa kunywa chai sema alikuwa shida ya tumbo alikula mchanga aanze kumwa tumbo sema Kolo amemroga. Unajua ni mentality amemrogea
Umeondokea mtu huyu, umeondokea mtu huyu.
Inakuwa ni noma.
mtoi. Sasa mtoi unajua pia ata grow na ile mentality.
Pia.
Ati nisiende kwa
Kabla grow akijua kuna kumango na tumbo kula vitu mbaya, yeye atajua Kolo
Kwa mzee fulani.
But mi niligrow na hiyo mentality.
alijua Kolo ndo alimroga.
Hata mimi nilikuwa na mentality.
Niligrow na hiyo mentality, nilikuwa najuanga kuna boma fulani sifai kuingia.
Yeah.
Basi.
Ati hao jamaa sijui nini nini wanafanyianga mtu ama tribe yao, kuna vile wao hufanya mtu mbaya kula kwao.
Ati mtu anachinjwa, ati mtu ushaambiwa vitu kama hizo, mtu anachinjangwa.
Si ndio?
Hiyo ni uongo mtupu, mimi naweza ambia watu. Hizo story hakuna. Na ukiaminia ati vitu kama kurogwa, ati tribe ni ya wachawi, sijui tribe ni ya nini. Manze hiyo ni ku destroy mentality ya watoto wetu manze.
True that.
Yeah, na hiyo tukiendelea hivyo hatuwezi end. Hii ni tribalism. Kitu tunaweza fanya tumalize tribalism ni kuonyesha watoto tuishi ni kama kitu moja. Leo kwangu hakuna chumvi, siko niko kazi, Kolo kwake kuna chumvi pale, mtoto wangu asikule chakula haina chumvi, enda Kolo kuja na chumvi tukule.
Kujia.
Na hivyo ndio hata tunaishingi. Unaona hapa kama hapa hivi, hivi ndio tunaishingi huku kwetu huko. Kama yeah. Na si eti hao ni tribe moja, sisi hapa tunakuwa tribe kadhaa. We rada hakuna chumvi huku, hakuna salad. Hivyo ndio nimegrow yani. Ndio unaona hadi maboy wengi huko unitambuanga tu yani. Tumegrow nao pamoja hata watu wengi unajua wajuangi mimi ni mkabila gani hapa by the Yeah.
Mi hata sikuwa najuanga. Na by then nikiwauliza maybe mkiangalia tribalism, eh? Tukivuka sasa outside the country, tumeenda mpaka tuseme Uganda ama tumeenda Tanzania ama tumeenda Burundi. Jua ndo most watu wenye wako Kenya sana. Mnawachukuliaje hiyo situation?
Kwa tribalism.
Kwa tribalism.
Hawa watu unajua watu sasa hawako hapa kwa kustay. They are some businessmen and searching for
They are searching for money.
Kama sisi
money. So leo anaweza kuwa anaishi hapa, kesho amehama ameenda kwingine, kesho ameenda kwingine, kesho kutwa amerudi kwao. So mambo ya watu kao mimi siwezi ongea sana. Juu hata tuwajui.
So mi uko na kitu?
azi.
Au, mi naweza sema hivi, unaona ukitaka kujua tribalism inaisha, eh? Angalia sahii Kenya, ukiingia pale Eastleigh. Eastleigh sahii si kazi mingi ni mjengo zinafanyika.
Zinafanyika.
Unapata wa Burundi ni wengi wanafanya kazi na wajakuwa restricted.
Wengi.
Wajaambiwa tu usifanye kazi hapa juu wewe si Mkenya, unaona?
Wewe si Mkenya, yeah.
Si Mkenya.
Tribalism ukitaka kujua inaisha, unaangalia vitu kama hizo. Huyu jamaa ametoka all the way from Burundi, ametoka all the way from Uganda, Tanzania.
Yeah.
Wamekuja wampata job huku. Hapa hivi niko sure surrounding ya mahali munaishi, niko sure kuna wa TZ, kuna hawa wa Burundi, wa Uganda bado.
Yeah. Hata kuna wengine wengi wamenunua shamba huku, wamenunua shamba wamejenga.
Na wanaishi fiti. Wamenunua hadi land. So umeona kuna
Hakuna mtu huwauliza. Yeah, tribalism inaisha by the way.
Umeona inaisha by the
Kitu inaendelea ni racism. Yeah, that's why unaona unemployment iko juu sana.
So tumalize.
Na pia tukiangalia tribalism in politics pia, sasa time si ati jueni na chama fulani, ati lazima ukutu ni wewe ujue kuja na represent hiyo chama zi.
Yeah.
Inafaa kuwa ni ya kila msee. Chama inafaa kuwa ya kila msee. Na pia tukienda pale next year, ama next year bado tukienda kuvote the election, usipatie mtu, usichague mtu ati juu mtu si wa kwenyu.
Kila mtu. Yeah.
Patia mtu kura kulingana na maendeleo
Na
Na manifesto
amefanya na
manifesto ako nayo.
yake.
manifesto yake.
Yeah.
Sasa ukishaangalia manifesto yake ndio upatie kura, usipatie mtu kura. Hata nimeona watu wanateseka kwa nini? Juu watu wana vote kama hii the previous yenye ilipita.
Yeah.
Unapata jamaa na vote juu ya hasira.
Ya hasira, eh.
Wewe una vote juu unajua mtu wa si mtu konya kwa pale.
Ama juu ya do.
So wewe una makospelio vote, unapata mtu mbaya.
Yeah. Kama kwani nini ilipatia Ruto kasi wa Kikuyu? Ndio Raila tu asiingie.
Ndio sasa.
Sasa hiyo unajua hii kama ni Mjaluo ni pale.
Sasa unaona tuna machungu.
So hiyo mimi ndio nasemaje?
Na sasa unaona sasa watu tunaumia si wote.
Si wote.
Hata wenye walimpatia kura, wenye hawakumpatia, sote tunaumia, sote tunaumia.
Kenya ni yetu sisi wote. Wote wanaumia. Yeah.
Yeah, man.
So Mikoloki tunaweza sema yangu ya mwisho si kama young generation upcoming, si ndio wazazi upcoming by the way.
Yeah, man.
Manze.
Sawa, watoto wetu tuwalee manzi na love. Usipate mtoto wangu ameanguka kwa mtaro mwache juu si Mkikuyu ama si nini, unamchukua kaa wako. Na tufunze watoto wetu vitu za maana, tuache kufunza watoto mambo ya uchawi, ati asikunywe maji kwa nani, sijui asiruke mtaro nini. Vitu kaa hizo manzi tumalize na hii tribalism iishe, huko tukue free kutembea kila mahali. Kenya ni yetu manzi.
That's true, yeah man.
Yeah.
So mi labda nikibonga ya mwisho ta, si ndio? Yeah man. So my youth manze, si ndio tuna take chance hapa hivi, si ndio kusema, si ndio tuna control gava. So tusiishi na ile mentality ya ile tulikuwa tumekuwa nayo na mzazi. Inafanya tuna lack vitu mingi sana. For example, sasa niko sure kuna mtu anaochi vida, si ndio? Kuna mtu ashaipitia hii situation, umeenda kazi, umefaulu, but the next day unapata vitu zimeharibika juu ya tribalism, unaona?
Tribalism.
So it's high time manze, sai tuijenge. Ilishaharibikanga lakini sai tushaanza kuimake it.
Yeah.
Tunaijenga. So wacha tu stand firm, let's believe on our vile tunafikiria ndo tubadilishe hizi vitu.
Yeah.
Hivyo ndo vile Kenya mimi naweza sema.
Na ni ukweli tunaweza change mimi na wewe.
Yeah man.
Yeah.
Nikimalizia pia vile wamesema tu, mimi nikichangia tu kidogo tu niseme hivi. Sasa hii we need to stand as one manze. Sasa hii Kenya yetu sisi wote. So tukiharibu juu ya tribalism itakuwa ni haitakuwa fair. So kuwajale kwa channel yetu tunakumbusha daily.
Yeah man. So wenye wanaoch vida manze, kila siku tunapiganga podcast, mtu yote uko na story just come. Tumekuwa na Jeff hapa hivi, by the way amevibe, amebonga vitu za maana.
Ameoperate.
So we ukiwa hapo hivyo unawatch vida, una feel uko na story, una feel umefinyika, una fight kutalk. Yeah man, unadai advice. By the way, pale comment section tunakuwaga na wale mtu anaweza kuadvise uko kwa noma.
Muhimu.
Unaweza advisiwa. Labda hiyo ngori yako through advice unaweza heal, si ndio?
Ndio sasa.
Yeah, so kama huja subscribe kwa channel manze, make sure umesubscribe, umefinya notification bell ndio anytime tumepost vida unapata notification, si ndio? Unaweza ambiaje majamaa pale hivyo?
Yeah man.
Naweza ambia majamaa manzi, kama mmetuona, tunashukuru pia. Unaweza enda pale usubscribe, ushare na ulike, na tutashukuru.
You like manze.
Hata siku nyingine mtaniona manzi.
True that.
Yeah, nilisema leo sitakosa kukuja manzi kwa Creative Television.
Mimi nadai ni kumarket. By the way, unafanya shughuli gani?
Mimi nakuanga carpenter. Naweza jenga kitanda, vitu yani vitu zote za carpentry.
True that.
Yeah man.
Na mtu akikutafuta na kupataje?
Unaweza nipata pale Facebook at City Holt, ama unaweza nipata coin number 07 124 660 89.
True that.
Yeah.
Yeah man.
So until next time, God bless manze.